Ni Septemba 3 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na nina furaha tena kuletea uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo ya Jumanne. Kwa kawaida huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News kila siku inapoanza, yani asubuhi. Lakini kwa siku ya Jumanne huwa tunakuwa na matoleo maalumu ya Afrika Mashariki, na leo niko kusomea matoleo haya maalumu ya Afrika Mashariki kwenye magazeti haya ya Daily News na HabariLeo yana habari gani kubwa. Karibu sana. Naanza na gazeti la Daily News. Toleo hili la leo na habari kubwa inayosema Tanzania inawategemea JPM awaagiza watendaji wa kata, ni kubwa kabisa hiyo. Lakini nyingine ni chuo cha DIT chaandaliwa kuwa kituo cha TEHAMA Afrika Mashariki, ni nyingine hiyo ya kuisoma kwenye gazeti hili la Daily News. Wanafunzi Jumuiya ya Afrika Mashariki wang'ara kimataifa, ni kwa namna gani unaweza ukasoma habari hii pia kwenye gazeti hili. Na Shein atoa wito mabunge ya kimtandao, yani e-parliaments, ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Kwenye michezo na burudani, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo, kubwa ni homa mbio za kombe la dunia za Qatar yazikumba nchi nne za Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania. Ni nchi gani nyingine? Utasoma habari hii kwa undani kwenye gazeti hili. Lakini pia wacheza golf wa kike Tanzania wapania ubingwa wa Afrika Mashariki kwenye mashindano mwezi Oktoba. Lakini pia mbio za magari za Afrika yani Oryx kutawaliwa na Watanzania baada ya madereva wa Afrika kujitoa, ni nyingine pia hiyo. Na nyingine ni Natwan Ang'ara mashindano ya golf Arusha. Ni baadhi tu ya habari hizo za michezo ambazo utazipata kwenye gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa HabariLeo, kubwa kabisa ni watendaji wa kata wapewa meno na JPM. Lakini pia habari nyingine ni umeme wa gesi waleta neema mauzo juu Dangote, ni nyingine pia hiyo ya kuisoma. Lakini pia nyingine ambayo utapata kwenye gazeti hili ni JPM Museveni kuongoza mkutano wa wafanyabiashara, na pia serikali yatoa saa 48 wavamizi hifadhi kuondoka. Ni maagizo mengine hayo utayasoma humu. Na CRDB yajitanua nje kufungua matawi matatu DRC, ni nyingine pia hiyo imepewa uzito kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani, gazeti hili na habari kubwa inayosema Zahera agoma kucheza na Mbao. Lakini nyingine ni Rais Uhuru apongeza timu ya michezo ya Afrika, hiyo nyingine ya michezo hiyo. Na Uganda mabingwa Youth Under 15 CECAFA, na Stars yaifuata Burundi kibabe. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, HabariLeo na Daily News, utasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Cha zaidi ni kusisitiza tu kuendelea kusubscribe na kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital, sehemu ambapo tunakuwekea habari zote za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News, na usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi huo magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.